Kuna eneo halina maji kabisa tangu dunia hii umbwe. Toka mwezi wa pili hawajaoga, nadhani wanaoga kwa kubahatisha. Kuna kamto kanaitwa uterezi. Sasa wakienda wanatereza, wanaangukia humo ndo wanaoga. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba wapelekee miundombinu. Sijui kama kuna mtu ana noti hivyo vitu. Tunaomba usimamie swala hilo, watendaji wako wa chini wahakikishe wananchi wale wanapata miundombinu ya maji. Kilio chake ni maji, maji, maji. Maeneo ambayo wajumbe wameyataja sitapenda kuyarudia. Kwa mfano kule Nyamwilekerwa hawapati maji kabisa, ni ugomvi. Na ukiwa diwani, madiwani wengi tunaanguka kwa sababu ya wananchi wa Nyamwilekerwa kukosa maji. Tunaanguka, wabunge wanaanguka kwa sababu ya Nyamwilekerwa. Tunaomba kwa safari yako hii tatizo hili ulifanyie kazi, wawekee miundombinu inayofaa wapate maji. Vile vile hapo Mwambani nyuma tu ya mlima huu hawapati maji. Tunaomba usimamie swala hilo, watendaji wako wa chini wahakikishe wananchi wale wanapata miundombinu ya maji.
Aiangalie tathmini pale, kwa sababu tumeshafika pale, hata wahudumu wanatutukana. Tukiwa na Kabadi, mheshimiwa diwani Kabadi aliyemaliza muda, tukienda pale wanatuangalia tu sisi, wanacheka, na hatimaye bili ya maji wanakuja wakikuta maji labda ilitoka siku moja, na hatimaye labda yako kabili umejisahau hata kwa sababu ya maji hayatoki. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hayatoki, unajisahau hata kulipia kale hata kalikotoka siku moja, wanakuja wanakufungia nini bomba, na hatimaye bili zinakuja kubwa, na hatimaye una nini maji.
Kila kiangazi kinapotokea tatizo la maji, waziri, tunaomba uondoke nao hao wakubwa wa idara ya maji, hatuwataki kabisa. Maanake tatizo mashine ni kila mwaka. Watuambie kama tatizo ni mashine ni kila mwaka. Kwa hiyo tunaomba bora uondoke nao waje wengine. Matatizo haya kwa mnaleana leana, mnaleana leana, matatizo haya yanaendelea kuwepo, hayataisha.
Haya ndio mambo mimi siwezi kuyavumilia. Waziri wa maji yupo hapa, yeye meneja wa msambazaji ndio anahusika na usambazaji, yuko wapi? Sasa nakuelekeza katibu mkuu asimamishwe mara moja. Watanyooka tu, wanavyotaka twende ndivyo tutakavyokwenda, hakuna namna. Hapana, nimefanya kazi, nimepita tangu kule, haipo popote. Si mnataka nifanye kazi? Acha nifanye kazi. Nakwambia nataka nifanye kazi, acha tuanze kufanya kazi. Na niwaombe sana, kesho hamtokuwa na sehemu ambapo mtanipeleka mimi, mtanipeleka sehemu yenye maji. Nitafanya ziara na nitatoa ratiba yangu mimi mwenyewe ambapo mnatakiwa mnipeleke. Hii kijana bwana, ukizingua tunazinguana tu. Hii kazi tunaiweza. Tumejipanga vizuri, tutapanga kila sehemu. Zipo taarifa tumezipata. Wakati mwingine mwananchi anataka kuunganishiwa maji miezi 4, miezi 5, babaishaji mwingi, utafika mwisho. Leo unazungumza mzee, unataka kuunganishiwa maji mpaka utoe kidogo dogo, haiwezekani. Nataka niwaambie, ubabaishaji ambao unaotaka kufanyika umefika mwisho.